Ikiwa tumebakiza siku moja tu ili tuweze kuumaliza mwaka 2021 ama kufunga mwaka 2021 na kufungua kuanza mwaka mwingine wa mwaka 2022. Kajala Masanja na mtoto wake Paula ametudhihirishia kwamba huu mwaka kwao jamani umekuwa wa maajabu na vimbwanga sana. Na hata kuisha tu basi ni kwa neema ya Mungu. Najua hata kwako wewe pia ambaye unanisikiliza, huenda huu mwaka umekuwa ni mwaka wa vitu vingi sana kwako, aidha vya furaha ama vya huzuni, aidha vya baraka ama hivyo, yani mengi sana huwa yanatokea katika mwaka husika, na pengine yale ambayo uliyatazamia kuyafanya haukuweza kuyakamilisha. Sasa kupitia Instagram page yake Kajala of course ametuhabarisha mawili matatu kuhusiana na mambo ambayo ameyapitia ndani ya mwaka huu. Kuna siku nilishawahi kukwambia kwamba huu mwaka bana ulipambwa na Kajala pamoja na mtoto wake Paula, akiwemo Harmonize pamoja na Rayvanny. Yani hawa ndio watu ambao wameupamba vizuri ama wamezungumzwa sana ndani ya mwaka huu hapa, I can say hata kuliko Diamond Platnumz. Yes, kwa sababu mwaka kwa Diamond umekuwa tulivu sana, na hiyo yote ni kwa sababu hakuwa kwenye mahusiano. Of course ameanza kutrend mwishoni mwishoni tu. Unajua Diamond Platnumz akiwa kwenye mahusiano ndo story nyingi sana kila kukicha zinakuwa juu yake, lakini akiwa single kuna story nyingi sana kumhusu yeye binafsi zinakuwa zinajificha ama zinakuwa haziongeleki sana. Sasa mwaka huu, mwaka jana wote alikuwa ni hivyo, yani hayuko kwenye mahusiano na issue nyingine kama hizo. Story za mahusiano yake serious kabisa tumepata kuzisikia miezi hii ya mwishoni mwa mwaka. Hapo katikati zilikuwa zinakuja na kupotea kwamba oh, leo Diamond ameonekana na mwanamke fulani, leo hivi. Lakini ukija kwa upande wa Kajala, yeye amekiri kabisa kwamba huu mwaka kwake ulikuwa mgumu sana sana sana. Na ni kweli unapozungumzia miezi ya mwanzoni kabisa mwa mwaka huu 2021 ndio story nyingi sana kumhusu Harmonize pamoja na Kajala zilianza, kwa maana kwamba mahusiano yao rasmi walianza mapema kabisa mwaka huu hapa. Baadaye tukaona mahusiano kati ya Rayvanny pamoja na somebody Paula ambaye ni mtoto wa Kajala Masanja. Tukaona namna ambavyo ilivyokuwa Rayvanny kumbe kwa bahati mbaya tu alivyojisha zile picha, na baadaye Harmonize akaja juu kweli kwamba oh, inakuwaje 1 2 3, akapelekana mpaka polisi. Na unapomzungumzia Paula yupo kwenye familia ya hivyo yake Kajala. Sasa na tukamuona hata Kajala kapaniki kweli kweli na kumhusisha Hamisa Mobetto kwenye ile kesi na kusema kwamba yeye ndio sababu, kwa maana kwamba siku ile yeye ndo alishiriki kumtoa auti Paula, akamnywesha mapombe huko na hatimaye kupiga hizo picha ama kuchukua hizo video akidhihirisha kwamba mtoto wake hakuwa katika hali ya usawa ama alikuwa akilewa. Kwa hiyo ni kama si shinikizo lake, yaani tuseme alishinikizwa kufanya hivyo vitu vya ajabu. Kesi ikawa kubwa kweli kweli, hatujafikia muafaka wa jambo hilo, tukaona baadaye mambo ya zimataa kutoka kwake Harmonize kwenda kwa mtoto Paula, na stories zikaja juu kusema kwamba Harmonize anakula kuku na mayai yake ama anataka kula kuku na mayai yake, kwa maana ya kwamba ati anamdate nani tena, alikuwa anamtaka mtoto wa Kajala ambaye ni Paula, jambo ambalo likamkorofisha zaidi Kajala, na hatimaye kuvunja mahusiano na Harmonize. Hiyo ilikuwa ni miezi ya katikati hapa mwezi wa 5 wa 4 na ishu nyingine kama hizo. Kwa mambo yakawa mengi na mahusiano yao kusema kweli hayakwenda marefu sana ama hayakuchukua muda mrefu sana. Mambo kama hayo yakaja yakatokea. Na hakika tulitarajia kuona ndoa kati ya Harmonize pamoja na Kajala, kwa sababu mengi sana walikuwa wametuthibitishia na ilikuwa ni kapo ambayo awali ilivyoanza mengi sana alizungumziwa tu akasema subutu, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda wakaanza kuizoea na kuiona ni kapo bora sana. No matter umri wake Kajala ukoje, na pia alimzidi hata urefu, mwili pia kuna wengine walikuwa wanasema waendani, lakini kwa kuwa aliwazoea kuwaona mara kwa mara basi image ikazoeleka na kuliko kwa kunaendelea watu hawakuweza kabisa kuona kasoro kati yao. Kitu kikubwa kilichokuja kuumiza na kutrend zaidi na kumshusha hadhi ya Harmonize ni pale ambapo zile video pamoja na chatting zilipovuja za Harmonize kumtaka mtoto wa Kajala ambaye kipindi hiko pia alikuwa naye kwenye mahusiano na mama yake ambaye ni Kajala. Na ndio maana hapa Kajala anatuambia mwaka huu umekuwa ni wa mafunzo sana kwake. Umekuwa ni mwaka ambao umemfundisha vitu vingi sana yeye pamoja na mtoto wake. Na ni kweli umekuwa ni mwaka wa kutrend sana, wani wametrendi kwa mabaya, kwa mazuri, ni mwaka wao I can say. Sasa wameuombea ama wameutabiria mema mwaka wa 2022. Huku wengine wakisema kwamba sasa unasemaje ni mbaya wakati umewafanya mutrend nyinyi na muongeze followers. Hakika huu mwaka hata pia kwa upande wa Paula umemboost sana akaunti yake ya Instagram. Sasa hivi inakaribia followers 800,000 huko, unaona. Kwa hiyo ni mwaka ambao umewaboost wote kuzungumziwa sana na issue nyingine kama hizo. Sasa hivi wako kule Dubai, Uturuki. Tangu Kajala aende kule kwa mtoto wake hakuweza kurudi, na bila shaka anasubiri hii holiday season ipite yote, ila akimwacha mtoto wake kule basi asimwache na upweke. Kwa hiyo anakula bata kweli kweli, huku watu wakisema kwamba hakika Rayvanny anaihudumia vema sana hii familia, kwa sababu bata lote wanaolokula hawa Paula pamoja na mama yake kusafirishwa huko Mamtoni, amini kusafirishwa huko kote huko, ni nani anaye finance hapa? Ni Rayvanny na si mwingine. Kwa hiyo mambo ni mengi kweli kweli. Sasa alichokifanya Kajala aliposti picha akiwa yeye na mtoto wake, ni foto mpya kabisa, na amesema kwamba ni picha za mwisho, yani hatoposti tena picha ndani ya mwaka huu, ni picha za mwisho kwa mwaka huu 2021. Ikiwa leo ni tarehe 30, kesho ni tarehe 31. Kwa hiyo tusubirie picha za mwaka mpya tu. Yeye mwaka ameshaufunga kwa picha hizi na caption moja pambe sana. Amesema kwamba a lot has happened this year. It has been one of our toughest year. But we thank God we made it. Thanks God for everything. Thank God for all the lessons you have taught us this year. Anamaanisha kwamba yani mambo mengi sana yametokea ndani ya mwaka huu ambapo umeufanya uwe ni mmoja wa mwaka tough sana, mgumu sana. It has been one of our tough. Yani umekuwa ni mmoja wa mwaka yani da. Ni mwaka mgumu sana kwao. Lakini wanamshukuru Mungu sababu wamefanikisha ama wameweza kuvuka salama, na wamemshukuru Mungu kwa kila kitu. Na pia wamemshukuru Mungu kwa sehemu hiyo kwa sababu kwao ni kama funzo, ni kama somo fulani hivi, ama ni wameingizwa darasani, yani wamepitishwa. Unajua unapopitishwa sehemu yoyote ile huwa ni kwa lengo la kujifunza, na Mwenyezi Mungu hawezi akakupitisha sehemu ambayo anajua hauwezi ukaimudu. Kwa hakika huu mwaka umewafundisha vitu vingi sana na hawataweza labda kuyarudia makosa na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo anakuambia hapo umekuwa ni mmoja wa miaka ambayo hivyo umekuwa ni mgumu sana kwao, lakini wanamshukuru Mungu sababu wamepata funzo, mwaka umewafundisha vitu vingi sana. Lakini anasema I love you my baby and I will always have your back no matter what. Akamtagi pale mwanae Kajala kwamba ni anampenda kabisa, yani mtoto wake Paula amemtagi na kumwambia anampenda mtoto wake na kila siku atakuwa nyuma yake. Yani haijalishi ni kitu gani kitakachotokea, lakini ataendelea kuwa pembeni yake, ataendelea kuwa nyuma yake, atamshika mkono. Na anakuambia looking forward to all the blessings, yani wanaangalia mbele kwa zile baraka zote za mwaka 2022. Will bring nothing will stop us from achieving our goal. Kwa naamini kabisa kwamba mwaka 2022 ni wa baraka sana kwao, na wataweza kuachieve goals zao ama wataweza kufikia mafanikio yao na mambo kadha wa kadha ambayo watayapanga na issue nyingine kama hizo. Kwa mwaka 2021 tumeweza kuona namna ambavyo umepita na mambo yake yote, lakini tukamwona hata mtoto wake ameenda zake kusoma huko nje, na anatuambia kabisa kwamba our last picture in 2021. Na wakasema wanausubiri mwaka 2022 kwa hamu kabisa. Kwa hiyo huyu ni Kajala jamani, anakuambia mwaka huu umekuwa ni mgumu sana kwake. Kuna watu wengine mwaka huu umekuwa ni mwaka wa neema, umekuwa ni mwaka wa vicheko sana kwao na baraka nyingi sana. Hawajawahi kulia shida, kama ni shida ni za kawaida tu. Hawajawahi kulia magonjwa, kama ni magonjwa ni ya kawaida tu yale ya mpito, sio serious. Lakini kuna wengine kweli wamepitishwa katika mwaka huu Huenda hata wewe pia unayenisikiliza hapa una historia ndani ya mwaka huu. Huenda ni mwaka wa neema sana kwako, haukuwahi kulia, haukuwahi kuteseka, lakini huenda kuna wewe unayenisikiliza ni mwaka wako ambao yani hautoweza kuusahau katika maisha yako, kutokana na kwamba ulipitishwa sana, mengi mabaya, mengi mabaya umeyafesi ndani ya mwaka huu, na pengine uliweza kumkufuru Mungu na kusema what kind of year? Yaani ni mwaka wa aina gani huu jamani, jamani kwangu mbona haujawahi kutokea? Hebu utashare na mimi hapo kwamba mwaka huu kwako umekuwaje kuwaje? Ulikuwa ni mzuri ama ni mbaya? Na unatazamia vitu gani katika mwaka tutakaoanza siku za hivi karibuni? Nazungumzia mwaka 2022. Tumemsikia Kajala na ni kweli tumeona namna ambavyo mwaka ulivyomfanya. Kila kukicha ni story juu yao. Mambo mengi sana ya kudhalilishwa, mpaka wengine walifikia stage ya kumuita si mama bora, ni mama ambaye sasa una kitu gani cha kumfundisha mtoto hapo, mavazi na kadhalika. Yani mengi sana alihukumiwa Kajala. Yes, yani issue kubwa tu ni mtoto. Yes, yani issue nzima ilianzia kwa mtoto na akaonekana kwamba si mama bora, ni mama ambaye hivyo yani, na wengi sana waliweza kumtusi kwa namna moja ama nyingine, lakini kwake anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Huyu ni Kajala na mtoto wake Paula. Wanatuambia mwaka huu umekuwa mgumu sana kwa Kajala pamoja na mwanae kwa sababu ya mambo mengi ambayo yametokea, na mwaka huu kweli kabisa wametajwa sana. Sasa comment ni nyingi. Huyu hapa anasema walipakuliwa na mwanaume mmoja nao watapakuliwa. Jamani, jamani. Anyway, huyu anasema naona kabisa anyway, nyingine ni ngumu sana kuzi. Huyu anasema washa taa haiwezi kusahaulika. Huyu hapa anasema mgumu kivipi na wewe, sema wametrend Kajala na Paula mwaka 2021, hakuna dada mwingine. Huyu anasema mbona ana haraka bado haujaisha. Huyu anasema naona washamaliza mwaka tayari kama wana undugu na Israel. Kwa kweli ni neema tu, kwa sababu unaweza ukasema hivyo, kumbe lolote linaweza likakutokea.
Touch of Register.
Masaa yaliyobaki unaweza ukaona ni machache sana, ama siku moja unaweza ukaona ni siku, yani hakuna kitu, unaweza kuona kama tayari ishamaliza mwaka, lakini ndani ya sekunde kweli kabisa inaweza likatokea jambo zito sana. Kwa hiyo tuendelee tu kuomba ili tuweze kuvuka salama. Kwa hiyo ndo hivyo, huyu anasema ulikuwa ni mgumu kweli kweli kushare na mtu mwingine. Yes. Kwa hiyo mambo ni mengi, wanasema anatukumbusha wakati tulishasahau, lakini hana budi kushare na sisi hayo ambayo ameyashare, kwa sababu yalipokuwa yametokea kila mmoja alikuwa ni shahidi, naye amekiri kwamba umekuwa ni mmoja wa miaka migumu sana, ama ni mwaka mmoja mgumu sana kwake Paula pamoja na mtoto wake. Je, nawe unakiri hilo? Na kwa upande wako najua una historia nawe pia, huu mwaka una historia kwako. Je, ni historia nzuri ama mbaya? Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.